Mlembe. Nyinyi ni wa Kenya. Kusema mbili kwa Kiteso mnasemaje? Namna gani? Iare. Iare. Nyinyi mmefurahi kuona Papa wa Roma hapa? Wapi vikelekele wetu ya Papa wa Roma? Hii hapa ndio area ya kiongozi mpya ya Wateso. Mnajua huyu Kaunya? Mnampenda? Aendelee. Aendelee. Amesema ati Wateso mtaenda laini moja, sio? Hiyo laini ni ya nani? Ni ya William Ruto. Ya William Ruto. Ashikane na Wetangula. William Ruto akimaliza nafasi yake uongozi ikuja hapa magharibi. Mnataka namna hiyo? Wale wa Nairobi wanasema wamama Wateso wasisaidiwe. Wale washindwe wasishindwe. Waende wasiende. Yule mkabila wa shares mkubwa wa Kenya, si mnamjua? Ameanzisha chama ya Shylock. Sasa siku hizi anapambana na kutafuta pesa kwa wamama. Hii pesa tunawachangia. Mimi nawaambia mkiona Shylock mpya inakuja Teso, ni ya ule mbwana shares. Nyinyi msiingie kwa hiyo Shylock. Mnasikia? Yule jamaa aende ama asiende? Wanasema wako na chama inaitwa United Opposition. Nyinyi Wateso mnaambia hawa divided opposition. Hebu mwambie hawa divided. Hawa wakina Kalonzo Musyoka wataweza kuendesha Kenya? Wile Sutkomba ataweza kuendesha Kenya? Hii uongozi ikija hapa magharibi iko makosa. Huyu mungwana anaitwa Weta anatosha ama hatoshi? Si mnaona Na mimi nikipima hapa Teso nikiona huyu Weta anakaa kama Mteso, ni kweli? Ni kweli? Mnapenda Weta? Mary Emaase? Huyu mama anatosha? Nyinyi mnatukaribisha. Wale wa Kenya muko kwa Kenya ama ukabila? Mnapokea salamu za Baba Raila Odinga. Raila aungane na William Ruto ama hapana? Waungane na Mheshimiwa Wetangula ama hapana? Waungane na huyu mama. Huyu mama anatosha ama hatoshi? Mnataka kusikia sauti ya Mama Eve Obara azungumuze Kijaluo. Kijaluo mbili mnasema namna gani? Ayeng. Aiyo. Hebu weka namna hii niangalie. Ninyi mnasema tuungane, tuunganishe Kenya ama tutenganishe? Mimi nataka niwaambie yule mtu ya shares ambaye yeye alikuwa ameanzisha chama ya shares, sasa ameshindwa na shares, ameanzisha Shylock. Sasa ameanza siku hizi anadai na kunyang'anya watu pesa. Nyinyi watu mnasema ashindwe ama asishindwe? Aende asiende?
Mkishika William Ruto atasimama imara hata teleza. Cha muhimu sana, na niseme kwamba katika uchaguzi tunafanya zote, hakuna hatuchagui malaika. Ama tutachagua malaika? Malaika walibaki mbinguni. Tunachagua binadamu afanye kazi. Na mimi nimejua William Ruto sasa miaka 20. Nimekaa bunge hata huko naweza kuwa mdogo lakini hata huko amenipata bunge. Mimi hii ni term yangu ya 3. Nimefanya kazi na William Ruto. Jamaa anaamini kwamba Kenya hii itaendelea kama tutashikana pamoja bila ukabila, bila ufisadi, bila kubaguana. Na najua anapenda Wateso sana. The first time tukiingia bunge, tuliingia na huyu Mama Mary. Amesimama kidete na Arthur Odera. And I saw what he did for Mary here akiwa deputy president. So I want to urge you people. Hakuna mahali ingine ataenda kutafuta kiongozi. Tuko na kiongozi tayari. Na huyo kiongozi sasa anafanya kazi na Baba Raila Amolo. Sasa tukishikana Jaluo, Luhya, Teso, Kalenjin na Tekeri yote, na atushinda kura. Na atushinda kura.
Nje kuna jamaa alifikiria siasa hii ni rahisi sana. Unakuja, unatusi watu na ukabila, alafu utakuwa rais. Leo hii tuko na uchaguzi 7 nchi mzima. Uchaguzi ngapi? 7. Iko moja ya Ugunja, iko moja ya Kasipul, iko moja ya Banisa, iko moja ya Magarini. Hizo uchaguzi zote jamaa ameshindwa kupata mgombea hata moja. Ameenda huko Embu kutafuta TDCP tapata candidate, candidate amesema hapana, mimi sitaki ukabila. Ameenda Banisa akatafuta candidate, candidate anasema hapana, mimi sitaki ukabila. Amekuja Ugunja hapa, Jolo anamwambia hapana, sisi chama ya ukabila hatusimami. Ameenda Kasipul huko, yani jamaa alifikiria ni rais. Anafikiria kwamba vile William alijenga chama ilikuwa ya ukabila. Leo anakaa anaangalia anasema hii kitu yenyewe ni shida kweli. All his aspirants, all the aspirants wa DCP wametoroka wote. Because akienda pale anaulizwa pesa. Anaambiwa toa milioni 1 hapa, toa milioni 2 hapa, ndio usome kwa chama. Sasa kimemramba. Kimefanya nini? And that's why ningependa kusema hapa nikiwa Teso North leo kwamba katika siasa lazima tusindikizane. Leo tunasindikiza William Ruto, kesho tunasindikiza Weta. Si ndio? Because if you don't work together, if you don't hold on to your own, hapa sisi Western Kenya sasa hii mkubwa yetu katika siasa ni Moses Masika Wetangula.
Hiyo manyumba hostels for students saa hii inajengwa Alupe. Saa hii inajengwa, tenda imepeanwa ya Mukura TTC. Erokoberke ngara de konyaga na kiduke hostels. Rais anatupenda asitupendi? Amesema hapa iko project ya 400 and what thousand? 400 and hata South iko maji ya 460 million. Alupe. Si tunapendwa jamani? Hii market ya milioni 50 Lukolis inajengwa, tenda imepeanwa. Kemodo inajengwa, Amukura inajengwa. Alo? Barabara, mnakumbuka wakati niliingia na Arthur na URP? Si ndio rais akatupatia hii barabara yetu lami? Hii inaenda mpaka Changara. Najua lazima niwakumbushe. Na ukumesahau Angololo Water Project. Pia hiyo ni ya wapi? Hapa North. Na ni ya pesa mingi. Sisi kazi tumefanyiwa. Jamani, ni wakati yetu kurudisha mkono. Haki ya mama, hata Mungu atatupiga viboko. Anayekupenda unafanya nini? Anayekupenda upendane na sisi leo tushikane kitu kimoja, turudishe kura.
Na wacha niwaambie Wateso, ile serikali ya William Ruto inakuja awamu ya pili. Sisi tunasema hapa Teso leo na siku zingine, lazima Mteso apate bendera. Hiyo ni sawa ama si sawa? Hakuna haja ya kumshughulikia ati Mteso ati kupitia ambassador sijui nini. Leo mpaka Mteso awe minister. Hiyo ni sawa si sawa? Huyu mama Mary Emaase hawezi kuwa waziri ya Kenya. Ni mama mrembo si mrembo? Anatosha atoshi? Huyu Kaunya akishika na mama Mary Emaase, kuna mtu ataingia katikati? Wale wakora ya kutangatanga na upinzani, mtaamini hawa? Yule alikuwa kwa serikali, alijenga choo hapa, alitembelea hapa. Yule tumwambie shetani afanye namna gani? Wao wanahubiri mambo ya chuki, wanasema ati ni lazima wawe ni wao. Sisi tunasema hata siku moja Mteso anaweza kuongoza Kenya. Tunataka mtu ambaye anauza policies kwa Wakenya. Hatutaki watu wanashikana kushirikiana kwa njia ya ukabila. Tunataka mtu aje Teso azungumzie Wateso. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa? Hata wengine hawajui kusema Emuri Koliai. Hata hawajafika Teso. Na ukifika Teso ni Kenya. Si nyinyi ndio mnachunga mpaka ya Kenya? Watu wakitoka Uganda wanapita Teso. Hii barabara, Mheshimiwa Speaker, wewe kama mtu ya bunge, mtu yeyote anaunga hii barabara, pia yeye nafasi azungumzie mambo ya Wateso.
Hata hii tribal ikiletwa hapa kwa Wateso ndio ifuke ng'ambo, hiyo ni mzuri ni mbaya? Ndio biashara ifanyike hapa, si ndio? Wateso hoye! Mnaenda mbele na Wakenya, tuendelee kushikana. Na mimi nawaambia hii kofia nimepatiwa Teso, hii nitatembea naye Kenya. Hiyo ni sawa. Wamama hoye! Wamama hoye! Tuendelee tusiendelee?
King Records.
Haya, ni mwezi wa kuandikisha kura. Ningeomba wale wametimu, wale wamepoteza kura, sijui inaenda namna gani, lakini hii ni safari ya kuondoa ukabila Kenya. Huwezi ondoa ukabila na wachanja vile nabii amesema, inapitia kwa njia ya kupiga kura. Serikali imefungua ama watu ya IEBC wamefungua, nyinyi Wateso mjiandikishe, Wakenya mjiandikishe. Jambo la pili, mambo ya SHA iwe ni lazima, kwa sababu serikali imeweka pesa ya matibabu ya bure. Msiwahi kukaa bila kujiandikisha, mchukulie mambo haya kwa makini. Jambo la tatu, mambo ya ukabila lazima tuisime mara moja. Nyinyi Wateso mtasima mara moja, na nyinyi mnasema William Ruto kwa sababu amepanua barabara, ameleta maendeleo. Mimi nashukuru kwa sababu ati.
Kobulete, kobulete, kakuyuti king'arene, kakuyuti king'arene kisikatoto, kobuleta king'arene. Haya. Tafadhali, tafadhali tutoke kwa tent tusonge. Kama unapenda Yesu, tutambue kuwasili kwa msaidizi wa kibinafsi.
Emuri akolia epola para na bong. Ekoto ikonya la karangin gotakani. Kopupi loka polon lanyarte William Ruto ko Nairobi bong. Aya, Right Honorable Dr. Wetangula, Mheshimiwa Investor ambayo ni kingpin ya Munasikia kingpin? Umefurahia? Na iko haya. Mheshimiwa Tindi Mwale kutoka kule Butere, Mama Kipepeo, Mheshimiwa sawa. Haya, mkisonga hivyo juu, nashukuru wote wameunga mkono hiyo jambo ya wazee.
Aya, wangapi wanakaribisha Baba wa Roma?
Haya, tosha.
Kenya kabisa. Commissioner karibisha Baba wa Roma.
Wananchi, ni furaha siku ya leo ambayo ni siku ya kuchangia mama. Mko na furaha? Mimi ni Deputy County Commissioner, Teso North Sub County. Hapa Teso County, our national speaker, tuko na amani na tunapenda wageni. Thank God for this. Registration ya voter inaendelea isiendelee? Inaendelea. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu heshima aweze kuwaongelesha. Thank you, sir. Welcome.
Mulembe kandi, asante sana. Punguza tarumbeta sasa, ambaye ni rafiki yetu na mama
Bila wa shares mkubwa wa Kenya, si mnamjua? Ameanzisha chama ya Shylock. Sasa siku hizi anapambana na kutafuta pesa kwa wamama. Hii pesa tunawachangia. Mimi nawaambia mkiona Shylock mpya inakuja Teso, ni ya ule bwana shares. Nyinyi msiingie kwa hiyo Shylock. Mnasikia? Yule jamaa aende ama asiende? Wanasema wako na chama inaitwa United Opposition. Nyinyi Wateso mnaambia hawa divided opposition. Hebu mwambie hawa divided. Hawa wakina Kalonzo Musyoka wataweza kuendesha Kenya? Wile Sutkomba ataweza kuendesha Kenya?
Hii uongozi ikija hapa magharibi iko makosa? Huyu mungwana anaitwa Weta anatosha ama hatoshi? Si mnaona eh? Na mimi nikipima hapa Teso nikiona huyu Weta anakaa kama Mteso, ni kweli? Ni kweli? Mnapenda Weta? Mary Emaase, huyu mama anatosha? Na wacha niwaambie Wateso, ile serikali ya William Ruto inakuja awamu ya pili. Sisi tunasema hapa Teso leo na siku zingine, lazima Mteso apate bendera. Hiyo ni sawa ama si sawa? Hakuna haja ya kumshughulikia ati Mteso ati kupitia ambassador sijui nini. Leo mpaka Mteso awe minister. Hiyo ni sawa si sawa? Huyu mama Mary Emaase hawezi kuwa waziri ya Kenya. Ni mama mrembo si mrembo? Anatosha atoshi? Huyu Kaunya akishika na mama Mary Emaase, kuna mtu ataingia katikati? Wale wakora ya kutangatanga na upinzani, mtaamini hawa? Yule alikuwa kwa serikali, alijenga choo hapa, alitembelea hapa. Yule tumwambie shetani afanye namna gani? Wao wanahubiri mambo ya chuki, wanasema ati ni lazima wawe ni wao. Sisi tunasema hata siku moja Mteso anaweza kuongoza Kenya. Tunataka mtu ambaye anauza policies kwa Wakenya. Hatutaki watu wanashikana kushirikiana kwa njia ya ukabila. Tunataka mtu aje Teso azungumzie Wateso. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa?
Anataka kuona kama sisi watu ya Western tumejipanga. Na sisi tunataka tumtume jipanga na huyu kijana. Farouk peleka report. Tumejipanga hatujajipanga? Mimi nawapatia 100,100.
Huyo.
Tuunge Mheshimiwa Rais mkono, tuunge Papa wa Roma mkono, sababu hawa jamaa walituahidi ya kwamba tukimaliza kura hii barabara yetu ya Malava kuenda Bungoma kuenda mpaka Webuye kwetu wataweka dual, na wameweka pesa na hii barabara inaenda kuwa dual, inaenda kutengenezwa. Walituahidi ya kwamba watajenga masoko, walituahidi ya kwamba watatengeneza mambo ya matibabu. Tutapatia mbili, lakini Mheshimiwa Papa wa Roma, sisi tumesema tukipatia Mheshimiwa Rais Ruto two term, hata sisi Wateso wakiwemo, Waluhya wakiwemo na Watachoni wakiwemo, tunataka pia sisi wakati hii tutembee pamoja. Ile wakati watu wametutumia imeisha. Ile wakati ambapo watu walikuwa wanatupanga, sisi tunasema imefika wakati imefika wakati fanya nini? Mko tayari pia tujipange? Mko tayari pia tujipange? Tupatie William Ruto two term, alafu 2032 mtu wa kutoka Western pia aingie State House kama rais. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Na wanaume Waluhya wa nani? Papa wa? Nyinyi mnajua chama ya Papa wa Roma ni chama gani? Chama gani? Si mnaona Rais Ruto ni two term, si ndio? Ni vidole ngapi? Alafu Ford Kenya ni ngapi? Si hesabu imeisha. Ni kubadilisha kutoka vidole mbili tunarudisha vidole mbili ya Ford Kenya, si ndio? Lakini kumaliza hiyo kazi lazima pia tutoke na vijana turejese kama wapigaji kura, to make sure kwamba Wateso wote na watoto wetu wote hapa Western tumechukua kura ili pia sisi tuweze kuhesabika. 2027 tumalize Ruto, 2032 Papa wa Roma afanye nini? Papa wa Roma afanye nini? Na huyu Faruk wetu, na huyu Faruk wetu kwanza mmepatia kofia paka hata yani, hata paka amekuwa yani huyu kimpatia mtoto wa mtu ana miss kweli? Si anamaliza maneno? Tutamwachia hapa mtu. Wewe umesema utakupatia mteso hapa uende na yeye leo sikia leo. So Mheshimiwa Faruk, mimi pia niko na ile.
Ng'ambo pia mnafanya hivyo hivyo. Bwana DC, hiyo ndio serikali mbili zimekubaliana.
Kati ya Rais Ruto na Rais Museveni. Sasa nyinyi mfacilitate hao wakina mama. Kama ako hapa Malaba anasikia bei pale Tororo ni mzuri, anabeba anaenda anauza. Kama anasikia huko iko bei chini, anaenda ananunua, analeta huku anauza. Na wanafanya biashara na kubenefit na mambo ya mpaka. Hiyo ndiyo mambo serikali yetu inawafanyia. Jambo la tatu, huyu mama Emase amekuwa na jambo la nne. Sisi kama jamii za area hii, region hii yote, na huyu chairman wetu Waluke, tumesema katika Western Region tuna Waluhya, tuna Wateso, tuna Sabaot, kuna Wakikuyu, kuna Jaluo, kila kabila iko hapa. Hata ukiuliza Turkana hapa kwa boda utapata. Lazima tupendane kama Wakenya. Ndivyo tulisema yule mtu wa ukabila kila wakati shares. Nyinyi hamna shares. Sisi watu ya mlima, sisi pia tuko na mlima Elgon. Sasa milima iko kule, iko hapa. Umuhimu ni Kenya yetu. Na Wakenya msikubali watu ambao wanagawanya watu. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi, hiyo haina nafasi katika Kenya yetu. Kenya yenye kila mtu anafanya kazi, anaheshimika. And today I can tell you, President William Ruto is in the process of transforming Kenya from a developing country to a developed country. And it takes hard decisions for us to do that. Hii mambo ya housing, mambo ya mabarabara zenye zilikuwa zimekwama zote sasa zimefufuliwa. Mambo ya kusaidia wafanyabiashara, nilifikiri hawa MCAs wetu wataongolea hapa. Kuna mpango inaitwa Nyota ya serikali ambayo imeletwa na pesa kutoka World Bank. Katika kila ward, hata hii ya Malaba Central, wanachagua vijana wafanyabiashara 70 in every ward in Kenya. Nao vijana wawe trained, anapewa shilingi 50,000 ya kuanzisha biashara. Ndio ujiandikishe kupiga kura uweze kuchezea nafasi yako. Serikali ya Uganda na serikali ya Kenya, na tukakubaliana ya kwamba kutoka leo kwenda mbele tukitumia East African Community Protocol on trade, free movement of people, goods and services. Wale wamama na vijana mnafanya biashara ya mpaka ndogo ndogo, ukienda Uganda ununue mahindi gunia 5 au mtama, ukirudi husimamishwi, huulizwi chochote. Yenu ndiyo ilisaidia rais kuingia, na unaona hata wala alibishana nao bado wanamrushia vijiti, wanamrushia mikuki, lakini sisi tumemwambia focus on building and transforming Kenya. That is what the people of Kenya gave you the mandate to do. Don't look at any interruptions, those will always be there. Don't worry about any irritations, those will always be there. Don't worry about the naysayers, those will always be there. And don't worry about malice and wicked thinking of different people, because those will always be there. Focus on changing the lives of Kenyans. And that is exactly what the president is doing. Mutamuunga mkono? Mutamuunga mkono? Mko tayari kupokea mchango yake?
Viboko. Anayekupenda unafanya nini? Anayekupenda upendane na sisi leo tushikane kitu kimoja, turudishe kura zote kwa tutam ya William Samoei Ruto. Iko jamaa alikuwa anatuambia tukienda kutafuta miradi, tukienda kutafuta project. We Mary, sasa nyinyi mnatusumbua, mlileta kura ngapi? Alikuwa anajaribu kugawa hii nchi. Tulitimua yeye. Tulifanya mzuri, hatukufanya mzuri.
Saa hii unaona sasa Kenya yote inapata miradi. Kwa hivyo mimi nawaambia wajamaa wa opposition, hapa Teso Kusini hatutaki nyef nyef. Hapa Teso North hatutaki nyef nyef. Teso kwa jumla iko locked. Iko locked kwa two term. Munasema iko locked kwa two term. Nikimaliza, hatuwezi ongea mambo ya two term ya rais bila kura. Hatuwezi ongea mambo ya three term ya Oku Kaunya bila kura. Hatuwezi ongea mambo ya two term ya mama yetu Catherine Omanyo bila kura. Ukweli si ukweli? Registration ya kura imefunguliwa. Tutoke twende tusajili kupiga kura. Huyu Mungu sana. 2013 tulitembea pamoja South na North. Mere, history is repeating itself. Si tumerudiana tena? Mungu ameturudisha pamoja kupitia kwa rais na baba, si ndio?